DJ umelala usingizi.
DJ.
Mheshimiwa Sifuna endelea.
Asante sana viongozi, mnaweza kuketi. Nakuru oye! Nakuru oye! Nataka kujua kama pande hii mnaniona vizuri na huko nyuma mnaniona vizuri, hapa katikati mnaniona vizuri. Nataka kujua kule kwa track mnaniona vizuri. Mimi ndio Sifuna, kwa maombi yenu na kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu nasimama hapa Nakuru leo ikiwa tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka wa 2026 nikiwa bado katibu mkuu wa chama cha ODM. Seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nawauliza nyinyi watu, wanasema hapa Nakuru ndio kuna kura ya Kasongo. Wanatuambia hapa kuna kura ya Kasongo. Tumekuja naye, nataka mtuonyeshe kwa mkono. Hapa kuna kura ya Kasongo hapa. Huko nyuma kuna kura ya Kasongo. Kasongo! Kasongo! Ruto! Aende asiende? Na tunazo sababu ambazo tunasema lazima Kasongo akanyage kubwa kubwa. Tulia DJ, DJ ulilala. Haya. DJ chorus ndio tulikuwa tunangoja bwana. Nakuru oye! Nakuru oye! Tunavyosema Ruto one term sio kwa sababu tunamchukia Mheshimiwa Ruto. Tunasema hivyo kwa sababu kazi imemshinda. Hapa Nakuru vijana wetu wengi sana waliuawa wakati wa maandamano ya Gen Z. Hatujasahau Brayo Odhiambo ambaye aliuawa na maafisa wa KWS. Kufikia leo hakuna haki imetendeka kwa sababu ya Brayo. Na ndio kwa maana tunasema, tunamwambia William Ruto, sisi vijana tumezaliwa tukalelewa na wazazi wetu wakatupeleka shule. Ile kitu tunataka ni nafasi ya kukua wakubwa ili tuweze kuinua familia zetu kutoka katika umaskini. Lakini hawezi kututawala wakati unatuua bwana, haiwezekani. Na hawezi kutujengea barabara wakati unatuua. Mimi nauliza saa hii familia ya Brian Odhiambo, mkiwauliza wanataka barabara ya Mau Summit kwenda Rironi ama warudishe Brayo hai, watachagua gani? Brayo ama barabara? Brayo ama barabara? Na ndio kwa maana sisi wanalinda mwananchi ambaye tumelelewa na Baba Raila Amolo Odinga, tunasema maendeleo lazima yawekwe katika muktadha wa mambo muhimu kama maadili ambayo yako ndani ya katiba ya chama na katiba ya Kenya. Hawezi kuniambia ati kijana akiandika kitu kwa Facebook ambayo haupendi ati hiyo inatosha kuua mtu. Hiyo inatosha kuua mtu.
Tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala.
Huko juu.
Ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera. Undugu ni kufana.
Sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Na ndio kwa maana mimi Sifuna nikiwa student wa Baba Raila Amolo Odinga nilisema wakati tumeandikishana MOU, kitu ya kwanza ilikuwa ni kwamba serikali ya William Ruto iwache kuua vijana wetu. Polisi walitoka Nairobi, wewe fikiria, polisi.
Walitoka Nairobi baada ya sisi kuandikishana mkataba na William Ruto, wakaenda mpaka Homa Bay, wakachukua kijana kwa nyumba yao, wakawacha wazazi wake pale, wakamleta mpaka na Nairobi kumnyongea katika kituo cha Central Kenya. Sasa mimi nikasema kama katibu mkuu wa chama ambaye aliandika huo mkataba, siku ile Albert Ojwang aliuliwa, hiyo ndio ilikuwa mwisho ya mkataba ya UDA na ODM. Ndio maana wanajaribu kunifukuza kama SG, wanajaribu kunifukuza kwa sababu nilisimama na Albert Ojwang. Nikasema ya kwamba haijalishi umejenga soko ngapi, Albert Ojwang hawezi kutumia ile soko ambayo imejengwa Homa Bay na Kasongo. Anaweza kuenda kununua samaki pale. Albert Ojwang ako kwa mchanga, si ndio? Tulisema katika mkataba na chama cha